Mungu akubariki sana mtazamaji wangu popote pale ulipo unaponisikiliza na kunitazama kwa wakati na majira haya. Naitwa mtumishi wa Mungu Injinia Mwalukila, Upatanisho International. Tunazungumza juu ya madhabahu. Nimeongelea kwa klipu zilizopita ujumbe wa madhabahu, na leo pia ninaendelea kuzungumza juu ya madhabahu zinavyofanya kazi, zinavyoweza kuchangia kuinua au kuharibu maisha ya watu. Kwanza nataka kuzungumza madhabahu ni nini, kwa sababu tunaongea madhabahu na mtu mwingine hajui madhabahu ni nini. Madhabahu kwa mfano wa gari ni kama injini ambayo inaweza kucontrol vitu vyote, kusupply vitu vingi katika gari ili iweze kutembea na iweze kufanya kazi yake vizuri kwa mwendo wa kasi au kwa mwendo wa taratibu, inategemea ni injini ya namna gani. Sasa madhabahu pia imekaa kama injini ambayo kila mtu lazima awe anatokana na madhabahu. Kila mtu anatokana na madhabahu. Madhabahu ya kwanza inayokuwa inashikilia maisha ya mtu ni madhabahu ya mbinguni. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu katika roho, roho yake inapotengenezwa inatengenezwa katika madhabahu ya Mungu, kwa sababu Mungu peke yake ndiye aliyeumba roho inayoishi ya mwanadamu, inayoingia katika mwili na inaanza kutenda kazi. Na unapozaliwa katika dunia au duniani, ndipo unakutana na madhabahu tofauti tofauti. Kuna madhabahu ya Mungu inaweza kukupokea, ama madhabahu ya shetani inaweza kukupokea. Madhabahu ya shetani inakupokeaje? Pale ambapo unazaliwa katika familia ambayo ina mila au ina mizimu. Madhabahu ya shetani inaanzia pale ambapo unazaliwa katika familia ambayo ina mizimu ama inaamini uganga na uchawi na ushirikina. Wanakuingiza kwenye zile madhabahu, na hivyo unaanza kutumika au kutumikia hiyo madhabahu. Kuna kitu kinachoitwa katika mwanadamu kinaitwa nafsi. Nafsi. Kwa hiyo nafsi ni senta inayopokea mawasiliano kutoka mbinguni ama kutoka jehanamu ama kwa shetani, kutoka kwa Mungu au kutoka kwa shetani. Kwa hiyo nafsi ndiyo ni senta. Sasa senta pale inategemea kuna nguvu gani inayoweza kuruhusu roho ifanye kazi. Yaani ninasema ya kwamba nafsi ni senta ambayo ndiyo mahali pale roho zote zinatua pale, ziwe za Mungu ziwe za shetani. Ndani ya nafsi ndipo roho zote huwa zinaingia pale, na kwenye nafsi ndipo kunapofanyika maamuzi ya roho gani ifanye kazi. Ndio maana unaweza ukawa na roho fulani ikakuingia, lakini ikikosa sapoti ya nguvu katika nafsi haiwezi kafanya kazi ama huwezi ukaitumikia. Kwa mfano, unaweza ukajisikia unatamani kupiga mtu, lakini ile roho kwa sababu imekosa support ama nguvu kule ndani ya nafsi, hauwezi kuchukua maamuzi ya kumpiga mtu, inabaki kule ndani na inafia kule ndani. Unabaki tu na kwamba yule nilipanga kumpiga kabisa, yule nilipanga nimfanyie kitu fulani, yule nilipanga nimfanyie kitendo fulani. Sasa wakati unapanga, roho ile ipo sitting room, ambayo sitting room ile inaitwa nafsi. Sasa katika nafsi ya mwanadamu, hapo ndipo sasa kunakaa nguvu inayosukuma zile roho ziingie kwenye utendaji. Inapoingia roho kwenye utendaji, ndiyo ile sasa inaingia kumwamurisha mwanadamu afanye kitu gani, aishi namna gani, ama aishi kwenye maisha ya namna gani. Ile roho inaruhusiwa. Sasa inategemea ni madhabahu ya namna gani ndiyo inayotawala katika nafsi? Yaani ni madhabahu ya namna gani ndiyo ina nguvu pale kwenye nafsi? Kwa hiyo unaona kuna roho za Mungu zinakuja, lakini zinazuiliwa katika nafsi. Unaona kuna maamuzi kabisa ya kimungu na unatamani kuyafanya, lakini yanapofika kwenye nafsi unakuta tu hayana nguvu ya kufanya chochote ama ya kukusukuma uweze kufanya maamuzi ya kimungu. Unajikuta una nguvu ya kufanya maamuzi ya kishetani. Ndio unaweza kukuta mtu anafanya maamuzi ya kuua, anafanya maamuzi ya kufanya umaraya, anafanya maamuzi ya kuwa mwizi, anafanya maamuzi ya kuwa mtukanaji, anafanya maamuzi ya matendo mabaya. Kwa nini? Ndani ya nafsi ndiyo nguvu inayosukuma zile roho, ndizo zinazokuja kufanya kazi. Kumbuka ya kwamba kila kinachofanyika ni roho ndiyo inayosukuma yale mambo yafanyike. Ukiona unafanya kitu chochote, ujue kuna roho inayosimamia kile kitu ukifanya. Ukiona unafanya chochote, kuna roho inayokusimamia kutekeleza kile kitu unachokifanya. Jambo lolote liwe zuri liwe baya. Sasa roho ile inategemea inatoka kwenye madhabahu gani, na hiyo madhabahu huwa inasukuma nguvu, inasukuma nguvu pale kwenye nafsi, na hiyo nguvu inapoingia kwenye nafsi ndipo inaachilia zile roho zinaingia kwenye mamlaka ya utendaji. Ndio utaona mtu anafanya mambo fulani, unaona mtu anafanya vitu fulani, unaona anakuwa kwenye maisha fulani, unaona anakuwa kwenye maisha fulani. Kwa sababu nini? Nguvu zile zinatoka kwenye madhabahu. Sasa madhabahu ni injini inayotengeneza roho. Ninapozungumza juu ya madhabahu, ninazungumza juu ya injini inayotengeneza, inazalisha, ni injini ya uzalishaji inayozalisha roho za kiutendaji. Sasa zile roho zinasukumwa moja kwa moja mpaka kwenye nafsi ya mwanadamu, aidha kwa kuamrishwa au kwa namna fulani, kulingana na ule mtu labda huenda anatumikia zile madhabahu, kwa sababu unaweza ukawa hutumikii ile madhabahu, lakini zile roho zikaamrishwa zije kwako kulingana na namna ambavyo aidha kuna mtu amehusika au tu zimeamrishwa kwa sababu ile madhabahu inakutambua. Na hivyo hivyo kwenye madhabahu ya Mungu, roho ya Mungu inaweza ikaamrishwa ikaingia kwako. Yawezekana kuna mtu akakupeleka kwenye madhabahu ya Mungu. Ndio maana kwenye madhabahu za Mungu kuna watu wanawaleta kwenye madhabahu ya Mungu, analeta picha ya mtu, niombee mume wangu huyu hapa anavuta sigara. Baada ya muda roho ya kuvuta sigara inamwachia, maana kuna mke wake alimpeleka kwa madhabahu, maana kuna mzazi wake alimpeleka kwa madhabahu. Vivyo hivyo kwenye madhabahu za kishetani watu hupelekwa. Unaweza ukapelekwa kwa picha yako, unaweza ukapelekwa kwa jina lako, unaweza ukapelekwa kwa nguo yako. Nguo inaweza ikachukuliwa na ikapelekwa kwenye zile madhabahu. Sasa ile madhabahu inaanza kutenda kazi, inakuwa na mamlaka kwenye maisha yako, inaanza kusukuma nguvu, na hilo nguvu inaleta roho. Zile roho zinakuja kwenye nafsi, ndizo zinaanza kukusukuma kufanya jambo fulani ama tukio fulani ama mambo fulani unaanza kuyafanya. Kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 22 inasema ya kwamba uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Kitabu cha Ayubu 28:22 kinasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Kwa hiyo sasa, katika madhabahu kuna hizo roho, madhabahu za kishetani, kuna roho ya mauti, kuna roho ya uharibifu. Na zile roho zinapopata taarifa, sasa sikiliza, zile roho zinasema huwa zinapata taarifa. Sasa taarifa hizo zinazipata kutoka wapi? Ndio unaweza kukuta kuna mtu amekupeleka, unakuta kuna mtu amehusika, au ile madhabahu inakutambua, ama uliwahi kwenda, au umezaliwa kwenye jamii ambayo inaabudu kwenye zile madhabahu. Yawezekana ni madhabahu za kishetani, madhabahu za ukoo, madhabahu za kifamilia, madhabahu za kiganga, madhabahu za namna yoyote ambazo zinahusika na shetani, ambako ndiko roho za uharibifu na mauti zinakaa. Kwa sasa zile roho huwa zinasukumwa kuja kwenye nafsi, zinakuja pale kwenye nafsi ambayo ndio center, Na pale ndio senta ya maamuzi, na kwenye senta ya maamuzi ambayo ndio nafsi, ndio panategemea ni roho gani au ni nguvu, ni madhabahu gani ina nguvu, ndiyo inayotawala kwenye nafsi. Yaani nitolee mfano hivi, ni kama vyama vya siasa. Unaona vyama vya siasa inategemea ni chama gani. Sasa nafsi ni kama nchi, nafsi ni kama nchi au jimbo, jimbo au nchi, kwamba inategemea ni chama gani kina nguvu, ndicho kitakachoongoza serikali kwenye hiyo nchi. Ndivyo vile ambavyo kumekaa, na maamuzi yote ya hicho ya serikali yatatoka kwenye kile chama kinachoongoza serikali, yataamuliwa kwenye kile chama. Sasa ndivyo nafsi ilivyokaa. Nafsi ni senta ambayo kazi yake ni kupokea utawala unaotawala. Roho za ile madhabahu inayotawala ndizo zinazofanya maamuzi katika nafsi. Sasa katika nafsi ndiyo senta ambayo roho zinatumwa kufanya kazi. Zikishatumwa kufanya kazi, ndiyo mwanadamu anaanza kuchukua hatua za mambo ya kufanya. Kwa ukiona unafanya mambo fulani, unachukua hatua ya kuishi kwenye maisha fulani, ujijue kwamba katika senta yako, katika nafsi, kuna roho gani zinazotawala, na hizo roho zinazotawala zinatoka kwenye madhabahu gani. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Wacha leo nikuache hapo, lakini kipindi kijacho nitaendelea kutoka hapo kukufundisha zaidi ili uelewe madhabahu ni kitu gani na inafanya kazi kwa namna gani na ina umuhimu gani kwenye maisha yako. Kila mtu kuna madhabahu inayomshikilia. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema. Ikiwa umebarikiwa na ujumbe huu, unaweza kuweka comment yako hapo, unaweza kuzungumza chochote ambacho umejifunza siku ya leo kutokana na madhabahu. Endelea kufuatilia hapa hapa kwenye channel hii, nitakufundisha mambo mengi kuhusiana na madhabahu, lakini pia kuhusiana na mambo mengi yatakayosababisha maisha yako yaweze kuwa ya baraka, yaweze kuwa mema, na kuchagua chaguo sahihi la kwamba unaishi kwenye madhabahu gani. Mungu akubariki. Awamu ijayo nitaongelea utendaji wa madhabahu ya Mungu na utendaji wa madhabahu ya Shetani. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amen. Asante.